Okay, listen.
Eh? Na sasa unani si tunasikilizana kwani mkuba
Sikiza. Ash, nyamaza nikuambie.
Eh?
Sasa niambie kenye imekuleta hapa. Unataka tuangamize nani? Madam Lucy.
Eh.
Okay.
Mm. Mm.
Nataka uniambie kitu tu hivi moja, na if you will tell me tutaelewana, lakini kama utaniambia mimi na wewe ni maji na mafuta.
Mm. Mm.
Nataka kujua hao watoto wako wapi. You know the babies I'm talking about.
No, no, no. Sasa pambana, ndio huyu amekuja. Ulikuwa unasema uko na wewe ulisema uko na nguvu ya kupambana na mimi.
Wewe ndio upambane.
Ndio huyu amekuja, pambana naye sasa. Nikikwambia tusikilizane mapema unakataa. Sasa unaona sasa tumepatwa kama bado hata hatujafanya kitu chochote. Eh. Wa. Hey. Huyo Sabrina. Hey. Nitamweza kweli na vile tumekuwa tukikimbizana naye kwa maneno. Saa ingine hata Madam Lucy saa ingine ananipatianga kazi ngumu. Nikijaribu kumwelezea vitu zingine ajipange, lakini naona ni kama hajipangi vizuri. Sasa hata hajaniongezea zile nguvu alikuwa anataka, na aliniambia tutaenda na yeye Mombasa aniongezee nguvu zingine ili hakuna mtu atakayekuwa ananiguza. Lakini sasa na nilikuwa nataka kwanza aniongezee nguvu ndio nikuja kupambana na Sabrina, na sijui kama Sabrina atani vile nimekuwa muhashi na vile nimemuhara hizi siku zimepita, sijui kama ataingia mtego yangu leo. Lakini wanasema jaribu jaribu tu, ukimweza mwangushe, akiniweza basi aniangushe, hakuna shida, ni kutafuta kutafutana. Hiyo ndio ile kitu iko kati yangu mimi na yeye. Na huyu Sabrina, na hata saa ingine ananichekeshanga sana. Sabrina alitoanga wapi hizi nguvu jameni? Na alikuja tu mgeni mgeni. Hapana. Oh. Nakumbuka wakati Madam Lucy aliniambia anamtrain. Sasa huyu Madam Lucy alimtrain awe mkali kumuliko, alafu anitumie mimi Mzee Amos kumgonga. Kweli hii itawezekana kweli? Lakini Madam Lucy angine anatucheza haki. Lakini si hoja. Kazi ni kazi. Si mimi nataka mshahara, si mimi nataka pesa, na pesa lazima zitafute. Na mbio za sakafuni mwisho huishia ukingoni. Wacha tu. Wacha nijaribu. Lakini ile shaka niko tu ni Sabrina. Sijui kama ataingia mtego. Na huyu msichana amekuwa bwana mang'aa, mang'aa, mang'aa ile mang'aa kabisa. Lakini wacha nijaribu. Sijui nitakuwa sijui ako wapi, sijui naweza kumpata location gani. Lakini hawa ni watu wanatumianga nguvu. Hata saa hii pengine mahali yako anajua ananusia tu harufu yangu na ile nguvu ako nazo. Na akikuja na njia mbaya, mimi nampiga knockout. Lakini wacha nione vile atakuja. Sabrina, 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 who is this girl? Alizaliwa kutoka uko gani? Na kwao sionangi vitu kama hizi za urogi. Huku ndio sisi tunakuanga na hizi vitu za uganga uganga. Huko kwao ni wizi tu wa ng'ombe, mbuzi na watu kushutiana na watu sijui kufanya mambo mengi tu ya kiujinga ujinga, lakini mambo ya uchawi huko haiko. Na yeye kwani mbona ameingia tu haraka na akawa tu anakaingia na akaingia na nini yake yote. Saa hii hata anaanza kutuhangaisha. Haizuru. Nasema wacha tukutane, wacha tukutane. Nitajaribu kumweka box nione hizi nguvu aliwekewa wapi na ni nani huyu aliye mkali kuliko Madam Lucy ambaye anatupatianga nguvu. Na nataka kujua sana. Jana wakati tulikuwa katika shughuli, Madam Lucy alikuwa ameniambia kibarua yake amenipa.
Nitamrudia tu polepole, nimwambie Madam Lucy kama atanishinda, nitamrudia tu Madam Lucy nimwambie niongezee nguvu. Huyu madamu amekuwa hatari kubwa, hatari kubwa, ameanza kuharibu mipango zetu, ameanza kuharibu kazi yetu. Ha? Na hii kazi ilikuwa imenawiri, hii kazi ilikuwa inaendelea kuwa nzuri, hata mshahara yangu ilikuwa imeongezeka sana. Sasa sijui nikishindwa na yeye, sijui kama Madam Lucy atanikubalia kuendelea na yeye kazi, kwa sababu huyo ndio kizingiti kikubwa kati yetu na Madam Lucy na kazi yetu. Lakini sawa tu, tutang'ang'ana tu, tunang'ang'ana tu, uoga tuache. Wacha tung'ang'ane. Najua Madam Lucy mahali yupo ananiaminia, na mimi najua pia ataniongezea nguvu.
We kijizee, unafanya nini hapa? Eh?
Kijizeni nani?
Unafanya nini kwa maskani yangu?
Kijizeni nani?
Ni nini imekufikisha hapa leo?
Unaniita kizee?
Umejileta? Umejileta?
Sabrina, hata usinikosee heshima ati kuniita kizee.
Nini usiniite? Unanitia nini? Na umekuja hapa kufanya nini?
Sasa si kwanza mtu si kwanza mtu usalamia mtu.
Umekuja kunichokozea kwa maskani yangu na kusalamia kaa nani?
Si unanisalamia kwani unakuja tu kunishtua tu?
Sina masaa ya salamu.
Na hata hujui kama nimekuja na maneno tofauti.
Umekuja hapa kufanya nini? Umekuja hapa kufanya nini? Unataka nini hapa?
Wacha nikuachie kwanza, wacha nikuachie hasira zako kwanza zikuwakishe zipunguke ndio tuongee.
We mzee wewe, umekuja hapa kufanya nini?
Kwa sababu mimi siwezi ongea na mtu ambaye na sauti ya juu.
Na umekuja kwa maskani yangu kufanya nini?
Maskani si yako peke yako, maskani ni ya kila mtu hapa. Hii msitu ni ya kila mtu.
Hey. Msitu ni ya kila mtu, lakini hapa ni kwa maskani yangu.
Sio wewe ati wewe umechora hapa jina yako.
Hapa umekuja kufanya nini?
Ati mtu asikanyage kwa jina yako afute jina yako.
We mzee, unajua kitu yenye unataka utapata.
Mbona unajipesti kila mahali?
Kitu yenye unataka utapata.
Mbona unajipesti kila mahali tini wewe ndio sasa unatucontrol?
Sawa, unataka unasema unataka nini hapa?
Ati tukienda pale unajipesti hapo ati asikuje hapa.
Ni nini imekuleta hapa? Hapa unajua tu vizuri hii ni maskani yangu. Ni nini imekuleta?
Sikiliza sababu.
Nisikize nini?
Sikize ni kuongelesha.
Ongea, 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 ongea haraka, ongea haraka.
Sikia.
Ongea.
Unajua watu huelewana.
Najua nini? Kuelewana nini? Hebu ongea, acha kutumia kona kona, sema ni nini imekuleta hapa?
Si utulie kwanza, mtu anaongea.
Snitch kama wewe. Ongea haraka tena, sina masaa yako.
Mimi hata ni shughuli za huyu mimi hata zimenishinda. Mtu hata kwanza hutulia, utaongoza.
Shughuli zangu zimekushinda na unakuja kwa maskani yangu kunitafuta.
Maskani si yako bwana. Hii ni maskani ya kila mtu. Hata mimi naweza, hata umbwa inaweza pita, hata paka inaweza pita hapo.
Ah, sawa, ni ya kila mtu.
Maskani yako kwani umeizingira na nini?
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? What do you want here?
Nilikuwa nataka tuwe na wewe na ushirikiano kidogo.
Eh?
Nataka tuwe na wewe na ushirikiano.
Ushirikiano. We ni wazimu.
Unisaidie mahali. Kwani mwazima anatembea kama mimi?
We uko na kichaa.
Si wendazimu wako hospitalini?
Uko na kichaa.
Sio kichaa, sio kichaa.
Eh? Hebu rudia tu, umeniambia unataka nini?
Nimesema hivi, sikiliza.
Nikaa sijakusikia vizuri. Eh?
Sikiliza, mimi nimesema hivi, nataka ushirikiano wangu na wewe ama ushirikiano wako na mimi.
Eh. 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 Eh.
Kuna jambo ambalo nataka tufanye na wewe.
Mimi na wewe.
Ambalo mimi na wewe, ambalo tukilifaulu hakika hata wewe utakuwa pahali pazuri na mimi pia nitakuwa mahali pazuri.
We mzee, we umejisahau wewe. Kwani wewe unakuwa we ni wazimu ama uko na shida gani?
Mimi na lakini hii Kiswahili yenyu
Unalala ukiwa adui, unaamka ukuwe rafiki. Where on earth?
kwani hiki Kiswahili mnaongeanga kujisahau? Mtu kama anajisahau anaweza jitembeza akuja akiwa mtu.
Na ni nini imekuleta hapa?
Si
We mzee wewe, usikuje kunitafuta maneno.
nimekwambia nataka
We mzee usikuje, ama umekuja nimalizane na wewe, si ndio?
hapana, nimekuja kwanza nataka ushirikiano wako na mimi.
Wewe ushirikiane na nani?
Kuna jambo. Si hata wewe ulijua wewe ndio tulikuja na nilikutoa kule nini nina nikakuleta.
Ulinitoa si ulienda ukafungulia Madam Lucy. Si ulienda ukamfungulia? Hey.
Unajua kile kitu ambacho kilifanya nifungue Madam Lucy, alikuwa na deni yangu kubwa na nilikuwa nataka nilipe. Kwa hivyo sasa kama angekufa, sikiliza.
Sasa mambo yako na deni za Madam Lucy hizo
Si usikilize. Kama angekufa, kama angefungwa na hiyo deni zangu zote, nani angenilipa? Lazima nimtoe, nisikilizane na yeye anilipe mshahara yangu na pesa zangu. Hata sasa ukimchukua ndio umfanyie kile unataka, umfanyie tu. Sina shughuli na yeye sasa, kama na hata kwanza tayari amenilipa zile pesa zote nilikuwa na mdai.
Mzee, sikiza nikwambie, eh? Those your lies are very cheap. Cheap lies.
Maana ya life ni nini?
Uongo wenye hata haiwezi nunulika. Ni hiyo.
Very very cheap, sawa? Wewe ni snitch.
Cheap ni kitu gani?
Na kujua kama snitch. Na kujua kama snitch we mzee wewe.
Snitch in which way? In which way? In which way?
Ulienda ukafungulia Madam Lucy.
Mimi nilikuwa na haja na mshahara yangu.
You are under me, ukaenda tena kwa huyo mwanamke.
Wewe hata kama ni wewe mtu ako na deni yako na umemwona unaweza kumfikia. Si hata wewe unaweza enda umfanyie kile unaweza fanya ili akulipe. Kwani mtu akufe na pesa zako ukimwona ndio ule pale?
Sasa ulienda ukamfungulia juu ya pesa.
Pesa yangu kazi.
Ulini consult? Did you consult me?
Sasa wewe hukukuwa na deni na yeye, wewe ulikuwa umemteka kwa mambo zako.
Na uliniambia ako na deni yako, unataka hela fulani, unataka.
Eh? Eh? Eh?
Wewe si ulienda ukamfungulia?
Eh?
We mzee, come on.
Sasa mimi nilimjua mahali yako, ndio sababu ilifanya niende. Eh?
Sasa niambie kenye imekuleta hapo, unataka nini?
Nilikuwa nataka ushirikiano wangu mimi na wewe. Tunataka tuone jinsi tunaweza enda kinyume tuweze kumwangusha Madam Lucy.
Mimi na we tuangushe huyo Lucy.
Si unajua hata kutosha hamtaki siku hizi. Eh? Si unajua hata kutosha alileta shida na yeye.
Eh.
Eh? Siku hizi kumekuwa kubaya. Hata amemweka.
Amos, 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 Amos.
Eh? Unajua nimekuheshimu. Wewe si uniheshimu tu ile heshima. Si uniheshimu tu vile nimekuheshimu kukutoa huko kukuleta hapa.
Mimi kwanza mambo ya heshima usikuja hapa kuniambia oh, heshima ama nini ama nini.
Sasa saa hii una eh?
Nikitaka ndaheshimu mwenye nataka, si wewe ukuje uniambie na niko kukuongelesha kenye imekuleta kwa maskani yangu leo. We mzee utajua. Mbona ulimfungulia Madam Lucy? Eh?
Nimekuambia kiini.
Umekuwa snitch kila wakati mimi na wewe.
Nimekuambia kiini kile kilifanya mimi nimtoe Madam Lucy. Si nimekuambia?
Unajua saa naweza amua ni deal nawe nikumalize na ni saa hii tena.
Si nimekuambia ni kwa nini? Eh? Eh? Hmm? Eh? Dina mimi dina sisi wote.
Lakini sikiza.
Unajua ukimmaliza Madam Lucy kazi yako hata na wewe utakuwa umeisha. Sikudanganyi. Wewe hujui mizizi ya Mama Lucy mahali Madam Lucy mahali zinatoka.
Hizo uoga umekuja kuniuzia.
Wewe hujui. Wewe unamwona tu Madam Lucy vile tu unamsikia tu.
I can't buy. Siwezi hizo.
Mimi nimefanya na Madam Lucy so many years. Wewe umekuja tu juzi hujamjua, na ungekaa ungenyenyekea nikupatie siri za Madam Lucy.
Haya, sawa.
Madam Lucy is so dangerous.
Sawa.
Is so dangerous.
Amos, okay.
Eh? Na sasa tunasikilizana kwani nikuba
Listen. Sikiza. Ash, nyamaza nikuambie.
eh?
Sasa niambie kenye imekuleta hapa. Unataka tuangamize nani? Madam Lucy.
Eh.
Okay. Nataka uniambie kitu tu hivi moja. Na if you'll tell me tutaelewana, lakini kama utaniambia mimi na wewe ni maji na mafuta. Nataka kujua hao watoto wako wapi. You know the babies I'm talking about.
No. Kitu cha kwanza kabla sikiliza,
Kama unataka tuangamize Madam Lucy, niambie kwanza watoto wako wapi. Na usiponiambia mimi ni Sabrina, ndajua.
sikiza mimi nikuelezee, wacha mimi nikuelezee ile shughuli zimenileta na mimi kwanza, huwezi tu kunikimbiza hivyo kabla hatujaweka mikakati.
Ndajua.
Na hata mimi pia nilikuwa nataka kitambo tuende tufikie hao watoto, kwa sababu hizo nguvu za Madam Lucy kwa hao watoto siwezi kuzipenya tu namna hii. Nilikuwa nataka unipatie njia ya wewe uniongezee nguvu nyingine, ama unipeleke mahali uliongezea hizo nguvu zako zikawa zaidi ya Madam Lucy. Ndio sasa mimi nikienda pale ni overpower zile nguvu ambazo amezingira nao watoto kwa ile container. Mimi siwezi kubomoa huko.
Nimekuambia ni sawa, kitu unataka yote we will do, lakini niambie hao watoto wa 10 where are they?
Eh? Yeah, si ndio? Eh. Ala, eh? Eh? Ndio nakwambia kitambo kwanza unipatie siri pahali uliweka, uniwekee nguvu.
We mzee, unajua sasa unajifanya mjanja.
Sasa nitakupelekaje kwa watoto?
Unataka mimi nikuje tufanye deals na wewe, but when I ask you to tell me hauniambii.
Si mimi nakwambia watoto, mitakwambia kama tutakuwa na nguvu pamoja.
Nielezee watoto wako wapi? Wako wapi? We mzee, nataka kujua hawa watoto wako wapi.
Kwani sikiliza, uniheshimu, tuheshimane, tuheshimiane haki, tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane.
Usinishike! Usinishike. Sikuheshimu, usinishike. Unanishikia nini? Niambie watoto wako wapi?
Na hata na mimi unanishikia nini? Kwani nguo yangu imekuku na nini? Kwenda huko hata nawe sasa unanishikia nguo yangu na nirudia vifunguo.
Yeah.
Kwa nini? Eh? Watu huongea kwanza, usikilizana, sio kukuja tu na nguvu namna hiyo. Watu huelewana. Kwani hata ukitumia nguvu ndio utaniweza?
We mzee, nimekuuliza watoto wako wapi?
Eh?
Nijibu, watoto wako wapi we mzee?
Nimekuambia kitambo ni tuende kutafuta mahali watoto wako. Tuende pale ulipata hizo nguvu uko nazo, nijue. Ndio uniongezee hata na mimi. Ndio sasa tukienda pale tu black out Madam Lucy nguvu zake zituondokee. Ndio nikuonyeshe mahali container iko.
Si leo. Si leo na si kesho na si hivi karibuni.
Lakini huyu mama ni mkali. Huyu mama ni mkali. Ulisikia Madam Lucy, ulisikia akisema ako na kwa baharini huko.
Mama mgani? Lucy. Sasa Lucy ni nani?
Nguvu zake eh?
Lucy ni nani unakuja? Kama Siwe kumfungulia, si nilikuwa nimemfunga. Usinikumbushe sahi.
We madam Sabrina, Sabrina, saa ingine unakuwa kama mtu ambaye hujielewi.
Usinikumbushe, unasikia we mzee? We rudi hapa.
Nini we? Usinishikashike kwani unanishika mimi na deni yako na nguo zangu wewe.
Nakuuliza watoto wako wapi?
Nini mbaya na wewe? Eh?
Unajua hii itafika mwisho.
Eh?
Sio kila siku mtakuwa mnafanya kenye mnataka. Watoto wako wapi? Watoto wako wapi?
Kwanza utanipa siri ya zile nguvu mahali ulitoa. Ndio ni mimi nijijaze ndio tuende tu counter attack Madam Lucy.
Mzee sasa unaona unaweza kuja kunifool. Tafuta mtu mwingine unaweza fool, but me you can never.
Eh? Nataka tafadhali.
Forget about it. Hiyo ni kitu utafanya.
No, no, tutafanya.
Wewe ushikane wewe, Lucy plus whatever.
Ah ah. Eh? Eh? Sikiliza, sikiliza.
Hakuna mwenye ananiweza.
Sikiliza, hata kama ni kwenda kutafuta sacrifice ya kufanya tufanye. Eh? Sacrifice tufanye na wewe. Si wewe unajua tu Sabrina.
Usijaribu, usinishike, usinishike.
Tunajua tu mahali tumekuwa na wewe.
Usinishike na hizi mkono zako. Songa kwanza huko mbali.
Eh? Tunajua mahali tumetoka na wewe.
Unanikaribia ya nini? Kwa umesema tuheshimiane, we ni mzee, songa uko mbali, usinikaribie.
Tunajua tu mahali tumetoka na wewe. Eh? Kwani maneno yangu inakaa mzee?
Unanikaribia ya nini?
Kwani uzee ndiyo inaongea ama ni maneno ndiyo inaongeleka?
We unataka kukataa, we ni mzee sasa.
Mzee unaniona kwa mzee kwa njia gani? Mbona tuko na wewe kwa shughuli moja dunia hii na wewe unasema maneno ya uzee? Kwani wewe ujana na mimi mzee unanishinda na nini?
Watoto wako wapi wewe?
Nimekwambia kwanza tuende mahali uliongezewa nguvu tuongezewe.
Watoto wako wapi?
Wewe huwezi
Watoto wako wapi? Utaniambia watoto wako.
kuniletea shida. Hai? Wewe nani? Sasa pambana, ndio huyu amekuja. Ulikuwa unasema uko na wewe ulisema uko na nguvu ya kupambana na mimi.
Wewe ndio pambane.
Ndio huyu amekuja, pambana naye sasa. Nikikwambia tusikilizane mapema unakataa. Sasa unaona sasa tumepatwa kama bado hata hatujafanya kitu chochote.
We mzee usitoroke, urudi hapa. We ndio umekuja hapa.
Nifanye nini?
We ndio umeleta hii shida.
Nifanye, ulisema uko na nguvu kuniliko, pambana na yeye. Ndio huyu, pambana na yeye. Nikwambia tusaidiane mapema, wewe unakataa.
Saidiane na nani?
Sasa imeharibika, ndio huyu. Ndio huyu mtume, ndio huyu.
Arudi huko.
Lakini wanawake wanaharibu kila kitu. Ndio uliona Samson aliuawa na mwanamke. Mambo mingi tu, ukijaribu kumpeleka huko hataki kusikia. Ukimwelezea haraka mambo iende hataki kusikia. Nge mingi sasa angalia. Kila kitu sasa inaharibu. Sasa Madam Lucy ataniambiaje sasa kama sitafaulu sasa?
Madam Lucy tena, si umesema unataka tushikane? Mzee, nimesikia ukisema nini? Eh? We mzee unakujanga kukuja hapa. Mimi no.
Uwezi sana. Uliweza.
We mzee. Kunishinda.
Hebu niondokee.
We mzee, yani umekuja kunidanganya, si ndio? Kila siku unakujanga kuona mimi ni foolish. Sikuachi leo. Leo.
Mtume.
We mzee, leo sikuachi.
Mimi sasa hii shida itakuwaje sasa? Mtume ameingilia
We mzee, karibia hapa.
Ng'ang'ana na mtume.
Amos. Amos.
Sasa angalia shida tunapata hapa wewe.
Amos, wewe ni nini ukinitafuta niko na tu bala?
Sabrina. Sabrina wewe ni.
Wewe ni nuksi, usiwahi nikaribia.
Mimi sio nuksi.
Wewe ni nuksi.
Wewe mimi si nuksi. Si wewe ndio umefanya hii haya yote.
Uko na nuksi ndani ya maisha yako.
Ni wewe ndio umefanya kama angalia mimi nikwambia tufanye haraka.
Kila wakati nikiwa karibu na wewe
Sasa angalia vile tunacharazwa tu hata mimi sasa hii
umecharazwa. So ulikuwa umekuja
Aki tafadhali, tafadhali, tafadhali Sabrina, nisikize.
usinishike. Kwa nini umenisnitch?
Nisikize, nisikize.
Mbona unanisnitch?
Nisikize, nisikize.
Mbona unanisnitch wewe mzee?
Nisikize, nisikize.
Unanisnitch?
Nisikize, nisikize.
Mbona? Mbona? Ndakushika. Ndakushika we Amos. Ndakushika. Na kuna mtu ataniangamiza. Either wewe na huyo Lucy. Huu Amos leo lazima nijue ukweli yote, acha nikamtafute.